Taarifa ya Spika.
Kuna mtu ongeza sauti.
Taarifa ya Spika.
Ah, wewe ndio unaongea hapa. Okay. Subiri, tunaelewa kinachoendelea. Unless kuna mbunge anataka kuongea. Kwa mezani hapa hamna shida, nyinyi tulieni. Waheshimiwa wabunge, kufuatana na yanayofuata leo mchana, baadaye leo jioni, ambapo nilishawatangazieni siku ya Jumatatu tarehe 19 Aprili kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atalihutubia Bunge leo Alhamisi tarehe 22 Aprili 2025 kuanzia saa 10 kamili alasiri ya leo. Kwa mujibu wa ibara ya 91 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 na kanuni ya 36 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020. Kama mnavyofahamu, hotuba ya Mheshimiwa Rais bungeni ni tukio kubwa la kitaifa. Hivyo ofisi yangu huwaalika viongozi wakuu wa kitaifa kushuhudia tukio hilo. Kwa taratibu zetu, baadhi ya viongozi hao huingia humu ndani ya ukumbi wa Bunge. Hivyo itabidi kanuni zetu zinazohusiana na uingiaji bungeni zitenguliwe ili kuwaruhusu viongozi hao kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge. Kwa hatua hii namwita sasa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama wasilishe hoja ya kutengua kanuni za Bunge. Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na ninaomba niliarifu bunge lako tukufu kwamba ninatoa maelezo ya hoja ya kutengua kanuni za Bunge kwa mujibu wa kanuni ya 174 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kama ulivyotutangazia kwamba leo tarehe 22 Aprili mwaka 2021 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atalihutubia Bunge la 12 kwa mujibu wa ibara ya 91 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na kanuni ya 36 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020. Mheshimiwa Spika, na kwa kuwa viongozi mbalimbali wa kitaifa wamealikwa kuja kusikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais, ambapo kwa mujibu wa taratibu na tamaduni za bunge hili, baadhi ya viongozi hao huingia ndani ya ukumbi wa Bunge. Na kwa kuwa kanuni ya 160 kanuni ndogo ya kwanza inaelekeza kwamba wageni wanaoruhusiwa kuingia bungeni watakaa maeneo maalumu yaliyotengwa kwa ajili yao, inabidi bunge litengue kanuni hizi ili kuruhusu baadhi ya viongozi walioalikwa na Mheshimiwa Spika wasikae eneo maalumu la wageni na badala yake waingie ndani ya ukumbi wa Bunge. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba kanuni ya 160 kanuni ndogo ya kwanza itenguliwe ili viongozi wafuatao waingie ndani ya ukumbi wa Bunge leo tarehe 22 Aprili mwaka 2021 na waketi sehemu itakayopangwa leo. Mheshimiwa Spika, wageni hao ni kama wafuatavyo: Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid na Spika wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki Mheshimiwa Martin Kaloli Ngowi. Mheshimiwa Spika, ninaomba kutoa hoja kuhusu jambo hili.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Nawashukuruni sana. Sasa naomba ni wahoji wale wanaoafiki kuhusiana na hoja ya waziri wa nchi waseme ndio, wasioafiki waseme sio. Naona wote wameafiki. Nawashukuruni sana kwa kutoa ruhusa hiyo, na kwa hiyo baadaye kidogo hapa mbele patabadilika ili kuweza kuweka utaratibu ambao utahusisha viongozi hawa kuweza kupata mahali pa kukaa. Ningependa kuwakumbusha waheshimiwa wabunge, ni mambo ya kiprotokali tu ya kawaida. Siku anapokuja kiongozi mkuu wa nchi kama hivyo, basi haishauriwi sana kwa wenzangu mimi kupiga tai nyekundu. Nadhani tunakubaliana eh? Ile red inabakia na mwenye mamlaka. Kwa hiyo ni vizuri kuyajua haya mambo. Kwa hiyo jioni tutakaporudi, sio saizi, saizi hamna shida. Jioni tutakaporudi hapa, basi tai nyekundu utarudia geti la nje kule. Asante sana, tunakumbushana, ni taratibu za kawaida. Katibu.